Safi kabisa ndugu yangu.
Ni vipi?
Yaani ulivyosema kwamba rais wa hehe wote Tanzania hujakosea kabisa unavyoniona mimi. Mimi rais wa hehe wote Tanzania. Na ndio maana mimi nimekuja peke yangu hapa Mwalimu Nyerere International, uwanja mkubwa kabisa, uwanja ndege, tena uwanja wa kimataifa. Nimekuja huko wanakotokea wageni huko. Yaani uwanja wa kimataifa, uwanja wa mikoa ya Tanzania ule kule. Ila uwanja ukiona tumekuja huko tuna jambo letu ujue. Lakini sasa nimekuja mimi peke yangu. Ila ninavyokuja mimi peke yangu, rais wa wote Tanzania, ina maana nimewakilisha wananchi wote wa Tanzania na bara la Afrika lote. Yaani rais wa wote Tanzania nimewakilisha wananchi wote wa Yanga, nimewakilisha wanachama wote wa Yanga na viongozi wote wa Yanga. Na ndio maana nakwambia ninavyofika mimi najiamini, kwa sababu mimi ninavyokaa kwenye vipaza kama hivi watu wanakula burudani, wanasema rais wa wote Tanzania ana jambo letu.
Taarifa umezipata rafiki za wageni ndugu zako wa simu wanakuja kucheza na Yanga hapa, ulizipata muda gani?
Wale wageni kwanza ratiba tulishakuwa nayo. Tulisafiri kutoka Dar es Salaam, yani Tanzania, tukaenda mpaka nchini Rwanda, tukaenda pale tukamnyoa pale. Unakumbuka yule mtu alikuwa anajihami, alikimbia nchi yake ya Sudani kwa anasema ina vita, akaja pale Rwanda akitegemea labda tutapata matokeo, tukaenda tukamnyoa pale pale. Kwa sasa wakati tunatoka tushapata ratiba kabisa kwamba mnamo ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 tuna mchezo baina ya Yanga dhidi ya Al Merrikh. Kwa sasa tulikuwa tunasubiria kwa hamu ile tarehe iweze kufika, na mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania nilikuwa nafuatilia kwa umakini hawe wageni wetu ambao tumetoka kuwadunda kule Rwanda wanawasili tarehe saa ngapi na muda gani.
Taarifa za ndani ndani zinazosemekana kwamba wamejipanga vizuri sana na Yanga hamwezi kutoboa kwenye swala. Unalisemeaje?
Na nimemsikiliza kocha yule anasema kwamba anakwambia Yanga inaogopeka barani Afrika, lakini yale ni maneno ambayo ya kama ya kejeli hivi. Kwa hiyo yale yasitupumbaze tukiwa kama Yanga, na ndio maana mimi nimetoka pande za Majoe kule nikasema hao wanaosema kwamba Yanga inaogopeka barani Afrika hawa wanatutega, ngoja nikawachungulie huko huko, maana unajua sisi Yanga ni wakarimu. Sasa ikiwa yeye kama mgeni, mimi mwenyeji, kwa hiyo lazima tuwapokee. Hata kwenye official ya CAF inasema mwenyeji mgeni anapokuja mwenyeji wewe lazima umpokee. Sasa na mimi nikasema kwamba lazima mimi nijitokeze nikiwa kama rais wote Tanzania, nimpokee mwenyeji wetu, nimwangalie amekujaje kujaje. Sasa jinsi atakavyokuja ndio tutakavyomnyoa, maana si wakati tunamnyoa mtu kulingana na jinsi atakavyoifahamia nchi husika. Kwa hiyo sisi tuliingia pale kwa mbwembwe, ulivyoona convoy yetu tulioivamia Rwanda pale, tumetikisa bara la Afrika lote na bara la Ulaya lote tulitikisa sisi. Ingawa siku hiyo kulikuwa kuna wenzetu walikuwa wanacheza Zambia kule, lakini hawakusikika kama wanacheza Zambia. Lakini habari zote zilikuwa Rwanda kule.
Kutokana na mwendo wa baraka wa 5-5 nyinyi watu wa Yanga, mmejipanga vipi kuweza kuwapatia ndugu zetu? Tano mtaweza kuchomoa au mtaweza kupoteza?
Wao wanasema kwamba akija Tanzania wanakuja kufunguka, kwamba ina maana wanataka matokeo, wanataka wapige ile nini, wanapiga zile mbili, wanazirudisha zile mbili bila, alafu watatuongeza zingine. Ina maana kama watatuongeza zingine wanataka tufunge labda 5-2, ina maana ile hatuweze kutoa sisi, tufunge 3 bila au 4 bila au vyovyote vile, lakini kwenye mbili lazima avuke. Tukitoka 2-2 mikwaju ya penalti, unaona. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kikamilifu kwamba tunataka tuingie. Unajua miaka ya nyuma tangia mwaka 1935 Yanga haijawahi kuingia hatua makundi klabu bingwa. Tulikuwa tunaishia mapema mapema tushatolewa, lakini msimu huu tumejiandaa kwa sababu tumeonja zile golden leaf za CAF zile kwenye kombe la shirikisho, tumezionja ni jinsi gani kwamba kumbe michuano ile jinsi gani ilivyokuwa na pesa. Sasa hiyo michuano ya shirikisho, sasa kwenye klabu bingwa huku ndo kuna pesa. Yaani ukisikia kuna pesa ndo kuna pesa kweli.
Sawa. Kipi kinawapa kiburi sana kwenye mechi ya Jumamosi?
Kinachotupa jeuri kwamba tumeanza kumnyoa mtu kwanza ugenini. Ndio kinacho, unajua kwenda kushinda ugenini, tukiangalia mtani wetu katoa sare ugenini. Sisi tumeenda tumemnyoa mtu nyumbani kwake, yani ugenini, yani Rwanda kule. Sasa inatupa jeuri kwamba kama tumemnyoa mtu nyumbani kwake, afu Al Merrikh ambaye alikuwa anatusumbua kipindi cha nyuma ndo huyu tumeenda tumemnyoa pale Rwanda. Kwa hiyo sasa tunajipa jeuri kwamba kama akija nyumbani, yani kama mtu umeingia kwenye nchi yake kakiandaa yeye, yani kila kitu kakiandaa yeye. Sasa na umeenda umemnyoa hapo hapo. Sasa je, akija nyumbani kwako umemwandalia wewe, unamfanyeje? Na ndio maana ile style anasema kwamba anakwambia tunakuja kufunguka. Sasa hapo anapofunguka hawa tunawapiga cowback. Hakika tano zinarudi tena.
Vizuri sana.
Mashaka, umezungumzia watani wako na tunakumbuka miaka miwili nyuma ukiona wageni wanakuja kucheza na watani wako ulikuwa mnakuja kuwapokea, lakini leo wageni wenu wanakuja, hatujaona mtani yoyote hapa isipokuwa wewe mwenyewe umekuja kuwapokea. Hii ina maana gani hasa?
Yaani hii inaonyesha kwamba Yanga ndo mwenyeji wa Tanzania hii, Yanga ndo mwenye nchi ya Tanzania, wale watoto wa Mudi ni wageni. Na ndo maana watoto wa Mudi walipokuwa wanakuja wageni, hata kuja Benjamin kuja hapa International, Mwalimu Nyerere International, kuja hapa wanaogopa kwa sababu zile nguo peke yake wakiwaona askari wa terminal hapa, wanawatimua, wanakuambia nyinyi mnaenda wapi? Kwanza nyinyi hizo nguo hazijulikani za nchi gani? Nyinyi ni wakimbizi au la? Lakini ninavyotinga mimi, hii bendera ya taifa bwana. Kwa hiyo ninavyotinga mimi nimeingia kule, wa askari wote wanaambia rais wa wote Tanzania, Unajua wewe una jambo lako. Na ndio maana mimi ninavyotembea wanasema rais wa yote Tanzania yule hivi. Ukitaka uamini angalia. Nani anaweza kumiliki silaha hii? Pita nao pale kama hajakunyang'anya pale, lakini mimi nimemiliki kwa sababu mimi na kibali halali nimepewa niweze kujilinda. Kwa sababu gani? Nimevaa golden nifu ambazo hizo ukinikaba, yani ukienda kuuza pap unafungua maduka mjini. Sasa na ndio maana lazima askari wakanijia silaha hii niweze kujihami. Sasa nimekuja leo kuwapokea wageni wetu. Unajua mwenyeji anavyokuja lazima mwenyeji wetu kampokee. Tusipowapokea tufungiwa na kafu, na ndio maana mimi nikajitokeza sasa nije niwapokee. Watu watajiuliza mbona hawajaja Yanga wote? Yanga tumewacha huko waandae vinjunga. Kama unavyoona mimi nimeshakiandaa kinjunga hiki. Kwa hiyo sasa hapa nawatangazia kwamba nikiwa hapa Mwalimu Nyerere International ufunguzi wa Aziz Ki Day umeshaanza. Na umeanzaje? Kuanzia leo anza kupiga kinjunga. Yaani hata ukilala kitandani pigilia kinjunga. Yaani siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunakwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Awe Simbilisa amempokea huyu mgeni ingawa haonekani hapa wala watoto wa Mudi na wao, maana kwa ukinyemba hawajambo. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili, Jumamosi piga kinjunga. Kwa mpaka sasa hivi nimepata hata taarifa kutoka Muhimbili, hospitali zote za Tanzania. Nasikia kitoto kikizaliwa tunakipigisha kinjunga. Sasa kuanzia sasa hivi nawatangazia umma, yani umma, wananchi wote Tanzania na bara la Afrika lote mpaka Ulaya. Kuanzia sasa hivi kama hatuna suruali nyumbani kwako, kikate, piga kinjunga, awe mwanamke, awe mtoto, awe bibi, yani yoyote yule, hata kitoto kichanga, pigilia kinjunga. Na hii tunampa heshima Aziz Ki na blockbuster zake anazopigaga.
Lakini mafuta ni ya muhimu sana.
Mafuta hivi ukiangalia mimi ufuta nilokuwa nao nikiwa kama rais yoyote Tanzania, au unanionaje mimi ufuta nilokuwa nao? Mimi na ufuta, sema wewe uone vizuri, lakini ufuta nilokuwa nao wenyewe unajitosheleza kabisa. Na ndio maana nimekuambia sasa hivi nimeonyesha advertise kwamba advertise ambayo tunakwenda nayo hii ishazinduliwa kwamba mwendo wa kinjunga, hii inaitwa wiki ya kwenda na vinjunga na vinjunga na vinjunga. Kwa kuanzia sasa hivi pigilia kinjunga. Mwananchi, piga kinjunga. Unajua staili zote zinazokuja za kutetema wazia.